Yangu, afya yangu, hali yangu, na kikatiba ni lazima niangalie rasilimali na hali za wana Mombasa. Panapo majaliwa ya baadaye, ikiwa Mungu atanijalia niwe mengine, nitazungumza ya mengine. Tafadhalini vijana, tafadhalini, nimewaomba yule mmoja, unajua nataka kusimama MCA, yule ni MCA wa hapa, yuko hapa tayari. Tafadhalini. Sasa tumeibadilisha. Ukiwa ni mgonjwa na ni mwana Mombasa, ukienda katika hospitali zetu za level 3, level 4 na level 5 Coast General, kabla hujaweza kutibiwa, kwanza tutakukatia SHA na serikali yako ikulipie. Pili, baada ya kuweza kukulipia, ikiwa ni mtoto wako ni mgonjwa, tumesema ya kwa kando na kukulipia ile SHA, ikiwa kuna amana yoyote ya ziada usiweze kulipa, serikali yako iweze kukulipia. Sasa kama tumekutizamia mambo ya afya, tena badi na waheshimiwa wa hapa, katika program ya 25-26 hii Jomvu itakuwa na health facility kubwa katika eneo hili. Sitotaka kutaja yale tutakayofanya eneo nyingine, lakini hapa hapa we'll have a very large health facility. Sasa kama tumewawekea sehemu, tuwalipie watoto, tuwachukue, tuwalee, tuwalishe. Baba, nimeomba watu wa Mombasa kitu kimoja siwezi kuwasaidia, na hiyo mimi nitaomba nyinyi, kazi yenu ni kuzaa peke yake. Hapo hatutoweza. Hapo naomba kwa unyenyekevu. Najua kweli tuna afya, lakini katika mambo hayo mengine nawaachia wazee kidogo, waachane na mambo ya mogokaa, zaeni tu, mimi nitaangalia mambo ya watoto. Si tulisema ya kwa kila mtoto katika Mombasa tutamlipia fee, na si tukapeleka pesa katika kila shule kuanzia mwaka jana na mwaka huu tumefanya. Si tulisema ya kwa zile za boarding tutashirikiana na hawa waungwana walioko hapa, fomu zipelekwe. Tena nimepeleka fomu kwa makanisa na misikiti na sehemu zote. Sasa mimi nawauliza, kama tutawasomeshea watoto, tuwaangalie afya, tuwalishe, tuwafanyie nini? Haya ya kuzaa tuwaomba tafadhalini, wazee mambo ya mogokaa wacheni, zaeni tafadhalini. Sasa
Mtakayezaa wa kwanza mimi.
tafadhali, tafadhali, Mwenyezi Mungu aliwajalia mna sauti kuliko mikrofoni. Tafadhali. Sasa mimi nataka kuwaambia kitu kimoja. Baba, mimi najua, I know you are going to address this matter on the state of the nation, but it is vital I state where we were, where we are, and where we intend to be. Please listen to me very carefully. I wish to use the English language.